Msichana mdogo huyu raia wa Syria anacheza na baba yake huku mabomu yakishambulia sio mbali kutoka hapa walipo. Baba huyu anasema kufurahi ndiyo njia pekee ya kukabiliana na ugumu wa maisha kutokana na vita vilivyokithiri. Jeshi la serikali ya Syria linaloungwa mkono na Urusi limeendelea na mashambulio kutoka angani magharibi mwa nchi wakiwa na lengo la kuchukua udhibiti wa ngome inayoshikiliwa na waasi.
فإن معركة تحرير ريف حلب وإدلب مستمرة
Vita vya kukomboa maeneo ya Aleppo na Idlib vinaendelea licha ya kelele kutoka kaskazini mwa nchi, na tutaendelea na vita ili kukomboa Syria yote na kumaliza ugaidi kabisa pamoja na kuhakikisha usalama wa nchi.
وتحقيق الاستقرار.
Huku Rais Assad akiongeza kasi ya mashambulio, watu zaidi wanakimbia makazi yao. Katika siku 4 zilizopita, Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa watu 40,000 wameachwa bila makazi, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Wanatarajia kufika kwenye mpaka wa Syria na Uturuki wakiwa na lengo la kuingia Ulaya, lakini kwanza itabidi wahimili mabomu na baridi kali.
140 عائلة لا يوجد مأوى لهم، قسم قليل منهم،
Kuna familia 140 hapa ambazo hazina sehemu ya kukaa.
تدفئة قليلة جدا،
Hakuna sehemu ya joto, mazingira ni mabaya sana na hali ya hewa si nzuri, hasa usiku.
الظروف قاسية، ظروف الجو خاصة في الليل والأيام اللي فاتت العشرة الأخيرة اللي فاتت ظروف قاسية جدا جدا.
Watoto wadogo wameugua kutokana na baridi.
Mashirika ya misaada yanaonya kuwa hakuna rasilimali za kutosha, na kama hiyo haitoshi, jeshi la Syria limeharibu maeneo muhimu ya umma kama hospitali hii imelazimika kufungwa. Umoja wa Mataifa unasema mapigano yanatakiwa kusitishwa, lakini hili ni ombi ambalo mara kadhaa halijachukuliwa kwa uzito, na sio tu kwa jeshi la Syria, lakini hata viongozi kote duniani. Wazir 50,